Familia kulikuwa na mjadala mkubwa, ilikuwa sio jambo rahisi. Kufanya maamuzi unayofanya sio mepesi, unahitaji kuwa na guts, unahitaji kuondoa roho ya uoga ili kuhakikisha unayasimamia maamuzi. Familia kulikuwa na debate, lakini hatimaye nimeondoka. Ukipanda treni ukagundua haiendi unakokwenda, unapaswa ushuke kituo kinachofuata, Wajapanizi wanasema. Mimi nilipanda treni nikagundua haliendi kule nakoenda, nimeshuka haraka sana. Ni washauri wa Tanzania, chama cha kisiasa imara na chenye malengo ya kuwakomboa Watanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo Watanzania wajiunge wakisapoti chama hiki ambacho kipo kwa ajili yao. Hilo ndio niwaombe sana Watanzania, na pale ambapo mimi niliwakwaza, na najua niliwakwaza watu wengi, wengine waliumia, wengine walilia, wengine walikata tamaa za kisiasa, naomba mnisamehe, mimi ni binadamu. Binadamu huwa wanakosea, binadamu huwa wanafanya maamuzi tofauti. Kwa hiyo mimi mnisamehe na tufanye kazi, na nipe muda mniangalie. Najua kuna makundi matatu, wengine wananiamini, wananipenda, wamenipokea, wengine wana mashaka, wengine wamenichukia kabisa. Wote wana haki, wanaonichukia, wenye mashaka wana haki. Wanipe muda, wataona jinsi ambavyo yale ninayoyasimamia nitaendelea kuyafanya. Tutaanza kutabiri, maana yake sijapata, haupo, tutazungumza kitu ambacho hakipo, hakitusaidii kwa sababu hicho kitu hakipo. Sasa ningesema nilipata, mtu anaweza akasema ningehama au nisingehama, kwa sababu wakati nagombea ubunge Oktoba 29 haikuwepo. Kwa hiyo lazima watu wanaponiuliza swali hilo wajue kwamba nimehama kutokana na Oktoba 29. Kampeni za ubunge zilikuwa nyuma. Sasa yale yalitokea, sikutegemea kwamba uchaguzi uwe mgumu kiasi hicho mpaka watu waanze kuuawa. Kwa hiyo hiyo ingekuja baadaye. Sasa Oktoba inanifikirisha, kwani ubunge ni nini? Nishakuwa mbunge mara mbili. Ubunge haumaanishi kwamba ndio uwe mbadala wa uhai wa watu. Kwa hiyo hiyo sio hoja msingi kabisa. Kikubwa nilichojifunza ndani ya Chama cha Mapinduzi ni nidhamu. Nidhamu na kuheshimiana katika protocol, japokuwa wakati mwingine protocol inazidi sana, lakini nidhamu na protocol iko vizuri. Hilo nimejifunza, ni jambo jema. Ila wakati fulani inazidi. Kuna mtu mwingine ana cheo lakini hana uwezo hata kulimudu jukwaa, ila kwa sababu ana cheo inabidi abaki tu. Sasa hiyo ukiwa upinzani wanaangalia uwezo wako. Kama una uwezo, hata kama una cheo, kama unaweza kumove watu wanakuwa cheo, ufanye kazi.